Yes, bana mtazamaji wa NIYAKO TV, ikiwa ni siku nyingine ya Alhamisi ambayo ni tarehe 19 mwezi wa tatu mwaka 2026, na tupo mtaani leo, tuko Bunju kwa Jeshi. Tumekuja kusikia maoni ya mashabiki kwa sababu leo ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea kule jijini Mwanza. Ni ligi kuu Simba dhidi ya Pamba Jiji Football Club. Tupo mtaani, karibu sana. Mimi naitwa Mutwe Msenoaji, behind the camera yupo Director Alpha, lakini pia tunapewa nguvu zaidi na HM Hardware. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana hapa Bunju kwa Jeshi. Fika hapo uweze kujipatia vifaa bora vya ujenzi kwa ajili ya nyumba yako. Yes, bana, kama nilivyokuambia tupo kitaani leo, tumekuja kusikia maoni ya mashabiki hasa zaidi ni wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, kutoka kipande hichi cha Bunju kwa Jeshi. Brother, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Majina yako?
Erasto Shedrack.
Angalia kamera. Shabiki wa Simba bila shaka.
Eh, uhakika.
Mnyama.
Kabisa.
Mnajiita ubaya ubwela season part 2 unaendelea.
Ndio.
Ligi kuu kwanza unaionaje kwanza?
Ligi kuu iko fresh. Mshikamano kidogo kashikashi inaonekana.
Kuna anawapa pressure kabisa.
Eh.
Leo bana mko dimbani leo mnashuka dhidi ya Pamba Jiji Football Club. Timu ambayo pia ni timu ambayo imepanda ligi kutoka Championship kuja ligi kuu. Pengine ukiutazama mchezo huu wa leo pressure iko vipi, lakini pia unaenda kuwa mchezo wa aina gani?
Pressure itakuwa iko juu na utakuwa mchezo mzuri. Ila wanatakiwa wajizuie, yani waizuie pressure ya Simba iliyokuja, kwa sababu Simba itakuja kwa hasira zote, kwa sababu ashaona mpinzani wake kashaangusha pointi kadhaa. Kwa hiyo lazima kivyovyote Simba lazima akusanye pointi tatu siku ya leo.
Lakini kwa mmefurahi wenzenu kuangusha pointi jana sana.
Lazima tufurahi kwa sababu ni watani wetu, lazima tufurahi.
Kwa hiyo hapo leo maana leo mkishinda, na maana mkishinda viporo vyenu vyote mnakaa kilele.
Tunapunguza gap point. Kwa hiyo tunategemea mchezo utakuwa mzuri sana.
Kwa haraka haraka leo ukiangalia kikosi chako pengine una kipi cha kumshauri kocha kama ungepewa nafasi hiyo?
Kwa kikosi cha leo kocha hana baya, yani kila mchezaji naona ni mzuri. Yani mchezaji anayetoka ni mzuri, anayeingia ni pia ni mzuri. Kwa hiyo kwa hapo mimi sina shaka kwa kikosi chetu.
Mwenye Simba gari limewaka sasa hivi.
Nashukuru Mungu kwa hilo. Simba kidogo imejipata.
Kwa hiyo inabidi Pamba Jiji leo wawe makini hasa zaidi na wachezaji gani?
Yani hapo watakuwa makini na mchezaji wa kushoto Aula Libasse, hapo katikati hapo labda ni namba 9 ni nani huyo Mwalimu pale, watakuwa tu kama wazuie, yani kwa na wakikosea yani wanaanza kupiga hata goli nyingi sana.
Namna ngapi leo wakikaa vibaya?
Kwa namna yani Pamba Jiji wanaweza kulata 4.
Hata 4. Bana.
Kabisa.
Oi, kama nilivyokuambia tupo kitaani, tuko Bunju kwa Jeshi hapa, lakini pia kama nilivyokuambia tunapewa nguvu kubwa na wadhamini wetu ambao ni HM Hardware ambao wanapatikana hapa maeneo ya Bunju kwa Jeshi. Ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi, ni mabingwa waliobobea, hivyo unaweza kufika hapa Bunju kwa Jeshi, ukifika tu barabara, wanasema barabara kwenda Kanada.
Kanada. Kama kuelekea Mbweni.
Okay, ukifika hapa basi unaweza ukajipatia vifaa vyako kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako. Kama nilivyokuambia tupo kitaani kusikia maoni ya mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wao hapo baadaye saa 10 kamili jioni, ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League. Katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ni kama pua na mdomo. Simba yuko nafasi ya 4, lakini pia Pamba Jiji yuko nafasi ya 6, kwa maana Singida Black Stars amepanda mpaka nafasi ya 5 baada ya kushinda hapo siku ya jana. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Mwana Simba halisi.
Mwana Simba dam dam.
Mnajiita yenyewe ubaya ubwela season part 2.
Yaani hapa ubaya ubwela part 2. Na
Vipi kwanza ligi kuu mpaka sasa hivi? Pressure iko vipi? Japokuwa mna viporo vingi lakini pia wenzenu wanazidi wapo kileleni.
ya unajua nini? Hata leo yenyewe hata tusipocheza sawa tu. Tunataka ili vipolo viendelee. Wenyewe wacheze za kwao.
Nasema wenyewe mkishinda viporo vyote mnakaa kileleni.
Sisi tukija kwanza kushinda, hao waangalie tu. Wataona kama mwewe tu anapawa. Yule
Jana amesema mwaka huu mnaweza mkachukua ubingwa huku mmelala.
Tena sio tumelala, tupo kwenye usingizi kabisa. Yaani tumelala tunapigiwa kwamba nyie mabingwa njoni mchukue kombe lenu.
Bwana wenzenu jana wamedondosha, wametoka sare bana. Inaonekana kweli mmefurahi kweli.
Sana tu, sana tu, yani sana tu, furaha zaidi. Kwa sababu yani kitu ambacho nilichokuwa nakitegemea sio kusale tu, hata wangefungwa ingekuwa ni sawa. Kwa sababu hata yule mshambuliaji yule wa TRA kukosa tu nani, yani tuseme ile hata pale angeweza kujidondosha ingekuwa ni tuta. Ingekuwa ni tuta kabisa.
Maana jana ndo ameokoa jana.
Yani aliwaokoa, na hapo kwenyewe wamshukuru. Wamshukuru kabisa.
Leo mnaingia mzigoni bana dhidi ya Pamba Jiji, timu ambayo imekuwa ni ngumu sana kupata matokeo mkiwa mnacheza nayo. Pengine unakwenda kuwa mchezo wa aina gani?
Kikawaida yani Pamba wakikutana na Simba game inakuwa ni ngumu siku zote. Kumbuka hata mwaka jana yenyewe pia kulikuwa na figisu, ukiachana tu ndani ya uwanja hata nje ya uwanja kwenyewe pia. Kwa hiyo kunakuwa kama na viashiria kuwa wenzetu upande wa pili, yani kwa maana inakuwa ni tawi lao. Kwa maana kule yani kuna viashiria game kivyo vyote kuwa ni ngumu. Ndio hivyo yani.
Wanasema kwamba katika mechi zenu pia kuna wengine ambao wanazicheza mechi zenu.
Yani kule ukiangalia kanda ya ziwa kule ni kawaida, sababu ukiangalia hata viongozi wao yani wana ule yani tuseme kwa maana upacha upande wa pili, kwa maana inakuwa game kuwa ngumu ni kawaida, wanakuwa wanakazia sana yani, kwa maana ingawa tunashinda, ushindi upo, tunashinda.
Kikosi cha Pamba Jiji ukikiangalia inabidi wawe makini sana na wachezaji gani Simba Sports Club, kwa sababu wenyewe mnasema gari limewaka msimu huu.
Sisi tunategemea pale mbele, kama kule mbele kuna Libasse, kuna Aula, kuna Naloemba. Yani hao hapo wakikaa mbele pale, afu Chama anakuwa chini yao, ushindi kabisa yani. Ushindi kabisa huo.
Mnasema siku hizi hata asipocheza Mpanzu Libasse yupo.
Mpanzu tushamsahau brother. Tushamsahau. Mpanzu anaingia tu kwa
Ndio ulikuwa mnamuimba yule.
Ndio huyo ndio tulikuwa tunamuimba, lakini sasa ndo hatukutegemea aliyoyaleta. Yaani jinsi alivyoimbwa mwanzo na vitu anavyovifanya sasa hivi ambavyo hatukuvitegemea. Ingawa tuseme kazaliwa upya kwa sababu kafunga goli na kasafishwa. Yule ni captain aliyomsafisha, kwa hiyo kampa baraka zote. Ushindi lazima upo.
Namna ngapi leo akikaa vibaya leo?
Leo hamna. Sisi kawaida yetu tatu tu. Tunapiga tatu.
Kubwa pointi tatu.
Kikubwa pointi tatu, magoli matatu. Yaani sisi tunapewa kombe kama Morocco yani.
Mngewe mnapewa kombe kama?
Kama Morocco. Magoli matatu, pointi tatu na kombe juu.
Na mnaombea tena mvua inyeshe leo.
Yaani sisi leo nakwambia, yani mvua ianze kunyesha tayari ule muda wa mchezo, ili mchezo usimamishwe. Tena sio kusimamishwa, yani usianze kabisa. Usichezwe hata dakika moja. Ili tena ipigwe tarehe nyingine.
Neno moja kwa mashabiki wenzako wa Simba Sports Club kuelekea mchezo leo.
Mimi washabiki wa Simba tu wenzangu naombea tuwe na imani na timu yetu. Inaenda kufanya vizuri. Tusiwe na wasiwasi kabisa. Inaenda kufanya vizuri kabisa hii. Itatusupport na tuendelee kuisupport timu yetu, wala haina mashaka yote. Inaendelea kufanya vizuri tu.
Shukrani sana.
Asante sana.